Kwa sababu ya ukubwa wake huko bunge, yeye atakuja hapa aendeleze. Kwa ufupi sana, Mheshimiwa Rais, sisi tunasema ni asante sana. Ukachagua Machakos kuja kuabudu na sisi. Hiyo umetupatia heshima kubwa na tunashukuru sana. Na tumeambiwa leo si siku ya siasa, ni siku ya kuabudu na siku ya kurudishia Mungu shukurani. Kitu ya kwanza tunarudishia Mungu shukurani kwa sababu ya mvua. Na Mheshimiwa Rais, wewe unaomba sana na tulikuona ukiwa na the First Lady huko Nyayo Stadium mkiombea mvua na mvua ikakuja. Kwa hivyo tuko na kitu kubwa ya kushukuru Mungu kwa sababu ya mvua. Kitu ingine, Mheshimiwa Rais, ile tuko na shukrani sana nayo, Machakos umetukumbuka sana, ukatupatia bendera za mawaziri. Kwa muda mrefu hatukuwa tumepata ama tumeona bendera za waziri hapa Machakos, lakini ukatupatia daktari wetu Dr. Mutua, ukampatia bendera ya waziri, ukatupatia Penina Malonza bendera ya waziri, na ukatupatia ma CSs wengi katika region hii, na sana sana ukampatia Mheshimiwa Munyaka hapa. Siasa zilikuwa kali sana, na nakumbuka tukiongea tukiwa mahali ukaniambia huyu ni mtu wako utampanga. Tukiwa huko Windsor ukaniambia huyu utampanga, na kwa kweli umempanga. Zilikuwa kali sana. Asante sana, asante. Mheshimiwa Rais, mimi ni mbunge wa hapa Machakos na mimi ni mfano mzuri wa bottom up. Mimi nilikuwa MCA, sasa nikapanda nikakuwa MP. Na kwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu, Mungu ndio atajua mahali tunaenda after that. Kwa hivyo vile una preach bottoms up, mimi bottom up, mimi ni mmoja wa hiyo bottom up. Na nikitaja tu mambo machache, Mheshimiwa Rais, umetembea huku Machakos sana. Siku za campaign ulikuwa unaenda hata mahali kwingine ndani ndani kabisa. Nakumbuka ukiwa huko mahali panaitwa Kiatuni, huko tuna TVET ambayo imekwama huko huko Kiatuni. Na sitasema mengi kwa sababu vile nimesema, unajua Ukambani, umetua Ukambani kabisa. Kuna hiyo barabara ya kutoka Makaveti inapitia hapo Kiatuni inaenda mpaka Ijuni. Hiyo ulituahidi utatujengea lami hiyo. Na barabara ingine kidogo ni ya hapa Machakos Girls, unapanda kwenda Kusiomuomo, unaenda mpaka Lita, unaenda Kisekine, unaenda kutokea huko chini kabisa. Hiyo barabara mbili tu, Mheshimiwa Rais, hizo ukitupanga hizo, mambo ya Machakos umekuwa umemaliza kabisa. Pia hapa town, Mheshimiwa Rais, tunataka, kwa sababu ya matope, tunataka utupatie about 20 kilometers of road tarmac. Moja inapitia hapa Kameo ikienda hivi, na barabara zingine hapa katikati zinataka lami 10 kilometers or 20 kilometers, Mheshimiwa Rais, hizo tutakuwa tumefurahi sana. Mheshimiwa Rais, tuko na university hapa ya hii university ya Machakos ilipewa charter na university zingine kama Chuka na zingine, na ukienda hizo university zingine unaona sura ya university. Sasa hii university yetu, Mheshimiwa Rais, haina sura ya university, haina buildings za kutosha. Wanafunzi wale wanaishi hapo hawana hostel hata moja, hawajajengewa hostels. Na kuna building, nikiongea na Vice Chancellor hapo, kuna building ambayo was supposed to cost 900 million. They only got a funding of about 500 million.
Mheshimiwa Rais, ukitupatia ka funding ka about 200 million, hiyo building itakuwa imekwisha na tutakualika ukuje kufungua hiyo building, Mheshimiwa Rais. Hiyo ni kidonda sugu hapa Machakos, na tunafurahi kukutupatia university. Imeinua uchumi sana hapa Ukambani. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, hiyo ukitufanyia hiyo itakuwa mzuri sana university. Na pia kuna footbridge. Wanafunzi wakitoka university wakienda pande zile zingine wanaenda kulala. Kuna footbridge tungependa utujengee hapo. Wanafunzi wanagongwa na gari kwa sababu hiyo ni a very busy road kwenda Makueni. It's a busy road. Ukitufanyia hiyo tutafurahi sana. Mheshimiwa Rais, kuna shida ingine kubwa sana ya hapa Machakos. Watu wa Machakos hawajapata title deeds vizuri. Na ile ingine shida kubwa, mtukufu Rais, tuko na registry moja tu Machakos mzima. Na Machakos imeanza huko mahali panaitwa Syokimau, ukiteremuka Athi River hii yote hapa Machakos, inaenda mpaka huko Kithimani, mpaka Masinga na Yatta. Unapata registry yetu hapa, it's very congested. Mtu akitoka Masinga akikujia title deed ama land matters, anakaa hapa kama siku 3, 4. Ombi letu, Mheshimiwa Rais, ni hili. Kama unaweza tufungulia registry zingine mbili, registry moja ya Mavoko na registry ya hapa Machakos na ile ingine ya Kithimani, to decongest hapa Machakos. Mheshimiwa Rais, hiyo utakuwa umetufanyia vizuri sana. Na pia, Mheshimiwa Rais, kuna societies ziliachwa na mzungu na pia hatuna titles huko. Kuna Kathekakai na kuna Katelembu, hatuna title kwa muda mrefu, na pia titles zingine za hapa around here. Mheshimiwa Rais, ukiangalia huko registry, angalia kama kuna shida hivi, kama kuna shida ya pesa hivi, unaweza angalia utuwaivie hiyo, at least watu wa Machakos wapate title deed na waweze kujiendeleza. Shida ile ingine, Mheshimiwa Rais, kubwa sana ni maji. Maji Machakos, tuna damu hapa inaitwa Muongoni. Na Muongoni ni dam imekwama. Ni project ilikuwa supposed iendelee, na kwa sababu ya hiyo maneno ya title deeds na sijui contractor alifanya nini, ikakwama. Kukwama ilikuwa iko pamoja na sewer system. Machakos ili ikuwe city na ipate hiyo heshima ya city, tunataka ipate maji na hiyo sewer system. Mheshimiwa Rais, ulinipatia committee ya housing, urban development na public works. Niliongea na PS Hinga. PS Hinga tulisema maneno ya affordable housing hapa Machakos. Na already tumeenda round, tuka identify a piece of land mahali tunataka kujenga hizo affordable housing. Hizi za constituency affordable housing. 100 units, Mheshimiwa Rais, ili watu na wale hustlers wa mapato ya chini waweze kuown manyumba. Tafadhali hiyo mheshimiwa, hiyo nakuomba sana utie mkazo ili tupate hiyo housing projects. Na pia wamama wetu wa hapa Machakos, nakuomba utupatie market kama mbili, Mutituni na hapa Machakos, ili wamama wetu wakiuza mboga zao wakuwe wanauzia mahali dignified, mahali kuna heshima. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, market mbili, moja Mutituni. Kwanza saa hii vile kunanyesha, Mutituni hakuna mahali wanaweza uzia mboga zao, na hapa Machakos pia kukinyesha, kuna mahali hawawezi uzia mboga zao. Mheshimiwa Rais, kwa Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Jacob. Jacob alipokuwa akitoka kwa Laban, akienda nyumbani kwao, alifika mahali akapatwa na usingizi. Kupatwa na usingizi, vile alikuwa anaota, akaanza kupigana na angels. Alikuwa anapigana na angels kwa sababu kitu moja, alijua angels wana bless mtu.
Kwa hivyo Jacob akapigana na angels, akapigana na angels, walikuwa wanamwambia tafadhali bless me, bless me, bless me. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tafadhali tunajua ukiwa hapa na ukiwa Machakos utatu bless. Kwa hivyo hatutapigana na wewe sana kama vile angels walipigana na Jacob. Asante sana na Mungu akubariki. La mwisho kabisa, sisi Machakos, sisi hatuna maandamano vile, na hatuwezi kubali maandamano, Mheshimiwa Rais. Vile uliteremusha ukatupatia subsidy fertilizer na mvua ikanyesha, watu wa Ukambani na Machakos tulisema tuende shambani. Hiyo tu ndio inaweza teremusha bei ya unga. Kwa hivyo nakuhakikishia Machakos hakuna mahali kuna maandamano. Asante sana mtukufu Rais.